Watoto wameweza kuchezesha wakiwa wadogo, wana future kubwa, si umeelewa?
Yes. Mm. Yeah.
Na wakifanya makosa, si ndio? Kuna watu walifanya makosa wakakaa nje wakarudi, si ndio?
Mm. Mm.
Kama alifanya makosa kwenye ile game, labda ujue kuna vitu vingine vinakuwa nje ya uwezo wetu labda, si ndio?
Yeah.
Lakini
Watafute namna sahihi ya ile ni potential, huwezi kuipoteza kirahisi hivyo.
watafute namna ya potential,
Yaani haitakiwi kupotea kirahisi hivyo, ni namna ya kuangalia kumsaidia ili kumjenga zaidi kuliko kumhukumu.
bwana mdogo kama yule na mablaza kina
Mm. Adhabu inaweza kuwa si kama hivyo tu, mechi ngapi bana, rudi hebu rekebisha.
Sasa ndio hicho nasema, inawezekana kuna mawili. Mwenyewe tu pengine kwa namna ilivyotokea ile dabi kasi, jamani mimi naomba hebu kwanza msiniweke kwenye ratiba.
na kama akifanya hivyo, kuna issue tunazungumzia kila siku, magonjwa ya nani hapa, magonjwa ya nini,
Ah. Mm.
Saikolojia.
Nani?
Issue ya saikolojia.
mental nini wanasema, magonjwa ya akili,
Magonjwa ya akili.
Inabidi lazima kama issue ni ile mechi ilimuathiri, inabidi wapatikane wataalamu wa saikolojia wamsaidie.
umeelewa, wa kumsaidia. Yani bado still
Ah.
Anahitajika.
huwezi kukubali tu kirahisi tu kwa sababu kaamua bana nimeacha, bado watu wamfuate,
Na watu
Na wakati
Afya ya akili.
wamsaidie, si umeelewa eh?
Yule mwamuzi wako ulisema leo tutamuuliza mzee Kanuti hapa.
kama nani?
Mimi bwana Kanuti, yule mwamuzi yuko wapi? Ana jina lake ndio dogo yule.
Ah.
Akram nani sijui.
Sasa
Alikuwa na kagerezani nakumbuka yule mtoto.
Kanuti atakuwa anajua vizuri. Anatuambia bwana kwa nini kaacha? Na yuko wapi?